Ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa.
Kula mwanangu, kula. Kula ukacheze, umesikia? Eh, mama. Kunywa mwanangu, kunywa.
Kaka Michael. Mama, njoo unywe chai.
Wewe mwangalie aliyekuita nani? Sinakuuliza Michael. Kakuita nani? Na aliyekuambia ukae hapa ni nani? We Michael, kakuita nani nakuuliza? Kula rudi. Chapu. Na wewe alikwambia umuite Michael ni nani? Alikwambia umuite ni nani?
Lakini mama, kaka Michael jana hakukula.
Kwa hiyo mi sijui kama kwamba hajala eh? Waona mi punguani, si ndio eh? Una kiherehere we mtoto wewe. Mm. We mbwa. We Michael. Naam, njoo hapa. Mwangalie. Hasa umesimama hapo na akakuchukulia kikombe. Hauna mfanyakazi humu ndani. Wewe wataka kuja kunipasulia kikombe changu? Humo ndani hamna vikombe vingine? Rudisha kule, katafute kombe kingine na ufanye haraka. Ndio saizi yako, sio unaenda kuleta kombe changu cha udongo. Unataka kufanya nini ukipasua? Na mkate huu hapo. Tena uchangamke, ukanifanyie shughuli zangu. Na chai hii hapo. Yaani ndo upo hivi mpaka chai imemwagika, na hii iliyobaki ndo resho yako. Changamka ukanifanyia shughuli zangu kule ndani. Umefanya uzembe na we nyau, ungemnyang'anya akae njaa huyu. Kunywa na we chai uondoke hapa. We Michael, vyombo mpaka sasa hivi hujaosha vyombo, ulikuwa unafanya nini?
Mama, vyombo ni vingi.
Vina wingi gani hivi vyombo vichache hivi? Embu vyombo vyenyewe mbona hata vijang'aa? Michael. We Michael, ulikuwa unafanya nini? Sina kusemesha. Ulikuwa unafanya nini? Hujui kuongea. Ndio hivyo ulivyofunzwa kwenu na baba yako. Hujui kuongea. Kwa nini? Sasa sijui nikufanya. Michael, Michael, Michael. Takuja kukuvunja mimi mahali. Kabisa. Wewe huna adabu. Uvioshe, umalize, ufanye haraka. Nikitoka ndani viishe na hizi nguo, nikirudi ndani nikute umemaliza vyote. Fanya chapu. Narudi sasa hivi.
Michael, vipi? Mbona unalia? Unaumwa? Alafu mbona hujaenda shule?
Mama, mimi Hata shule kufanya kazi za nyumbani.
Esther yuko wapi?
Yuko shule.
Sikiliza. Hii sio haki kabisa shemu.
Haki gani?
Huu ni muda ambao unatakiwa awapo shule huyu mtoto.
Ah, shemeji. Yaani umeacha kwenda kukaa kwako utulie. Umeamua kuja nyumbani kwangu. Umekuja kuchunguza maisha yangu. Na kama sio unafiki, ni nini kilichokuleta kwangu?
Unafiki? Yaani mimi mnafiki? Sikiliza nikwambie. Huyu ni mtoto wa kakaangu. Siwezi kuona unamnyanyasa na kumnyima haki zake za msingi alafu nikakaa kimya.
Haki? Haki. Haki hipi? Kwani mahakamani hapa? Na suala la msingi, ni msingi gani unazungumzia? Wa nyumba, wa ghorofa, msingi ipi?
Nisikilize nikwambie. Alafu isitoshe, kama ulikuwa hujui, manyanyaso yote ambayo unamfanyia huyu mtoto, mtaa mzima huu anajua. Sasa nisikilize. Kaka akija lazima nitamwambia.
Ah, kaka. Pole. Kaka kunaweka hapa.
Ah. Ndio unavyojidanganya.
Ndio. Ndio hivyo.
Yaani akija lazima nimwambie.
Mwambie lakini hafurukuti.
Kuna nini hapa? Eh?
Yaani ni afadhali umekuja. Yaani bora umekuja, ili jambo bora tuliweke wazi. Huyu mtoto ananyanyasika huyu. Huu muda ilitakiwa awe shule. Lakini muda huu muangalia anaosha vyombo hapa.
Amna mama yangu, sikia nikwambie. Ndugu yako amekuja, amefika hapa ameanza kunitukana. Mwisho mimi ananiita changu doa. Mimi nimemkosea nini mume
Eh?
Mimi
wangu?
Yaani upo mke wangu changu doa?
sijamuita huyu changu doa.
Muongo huyu mume wangu, mume wangu muongo. Muongo.
Yaani huyu mwanamke ana roho mbaya huyu.
Nisikilize, huyu mwanamke na roho yake mbaya nimempendea hivyo hivyo. Yaani huwezi ukatoka huko unakuja kwangu kumtukana mke wangu unakuta changu doa, mke wangu changu doa.
Kaka, nisikilize. Kwani wewe ni kipofu wewe huoni? Huyu mtoto ananyanyasika. Huyu ananyanyasika. Sasa hivi litakuwa awepo shule na mwenzake ameenda shule. Yeye yuko hapa anafanya nini hapa?
Amna mume wangu. Mtoto leo ameamka ananiambia mama najisikia vibaya, nikamwambia basi usiende shule baki. Muda huu hapa amejisikia vizuri, akaniambia mama ngoja nikusaidie kuosha vyombo. Mtoto anaosha vyombo. Ndugu yako amekuja hapa anaanza kunitukana mimi na kuniita changu doa. Mimi nimemkosea nini lakini mume wangu?
Wewe muogope Mungu wewe mwanamke wewe.
Basi kama ni hivyo mimi
Sikia.
Yaani huyu mwanamke ana roho mbaya huyu.
naondoka.
Mke wangu sikia.
Mimi naondoka mume wangu kama ndio hivyo.
Sasa utaenda wapi?
Mimi nakuachia nyumba yako na wanao, baki nao.
Ah ah. Mke wangu sikia, sikia. Usiende sehemu yoyote. Mimi nalimaliza hapa hapa. Nalimaliza hapa hapa. Bwana Opa, wewe ndugu yangu.
Sawa.
Hii ni familia yangu.
Sawa.
Umemwona huyu mtoto? Mimi huyu ni mtoto wangu.
Sawa.
Umemwona huyu? Mimi huyu ni mke wangu.
Nawajua.
Ana haki yoyote ya kumtuma huyu mtoto kwa kila kitu na kwa kila jambo kama mtoto wake. Masuala ya kunigombanisha mimi na mke wangu, kugombanisha familia yangu ivunjike, sitaki.
Ah? Kwa hiyo mimi nawagombanisha tena.
Wewe ni mnafiki.
Brother, we ina maana we huoni. Huoni hata kidogo wewe.
Ina maana mimi ni kipofu sasa hivi.
Sikiliza. Sio kipofu.
Mimi ni kipofu.
Sina maana hiyo.
Nisikize nikwambie kitu, wewe ni mtoto wa kiume. Unafiki unaoniletea mimi sipendi ndugu yangu.
Ah?
Hapa ni kwangu.
Kwa hiyo kaka, sasa hivi wewe unaambatana na huyu mwanamke kuniita mimi mnafiki, si ndio?
Utaka namba tena wewe utanipa nini? Unavuka mipaka. Mimi mke wangu sio changu doa. Changu doa ni wewe. Nakuomba ondoka.
Mimi sijamtukana lakini.
Nakwambia ondoka.
Sawa, mimi naondoka lakini mimi sijamtukana mimi. Sikiliza basi, sasa naondoka mwenyewe.
Twende, hebu twende.
Sasa naondoka mwenyewe.
Twende. Sasa ondoka bwana.
Tulia basi sasa.
Toka huko.
Sikiliza wewe, ndio maana umekonda. Huyu mwanamke zombi huyo.
Nenda huko kunguni mmoja wewe.
Hilo litakunyonya damu hilo.
Mnafiki mkubwa wewe, toka.
Tutakukuta mbaki ndevu tu wewe.
Michael. Michael mwanangu, amka baba. Pole, nitamalizia kuosha sawa? Mpokee baba begi.
Hii mambo gani hii? Aibu kabisa mtaani hapa.
Ah, basi pole mume wangu.
Yaani nimetoka zangu safarini nimechoka na kutaka tena kula na matatizo.
Pole mume wangu, najua umechoka. Ingia ndani upumzike mume wangu. Nakuja sasa hivi kuwekea maji ya kuoga eh?
Sawa. Alafu nikwambie kitu, sitaki tena kumuona hapa.
Haya.
Yaani sitaki kumuona tena kwangu hapa.
Sawa.
Nipo ndani.
Haya. Kwenda.
Michael, mpaka sasa hivi hujamaliza kupasi hizi nguo. Ulikuwa unafanya nini?
Mama, hizi nguo ni nyingi.
Unasemaje Michael? Kwa hiyo imefikia sasa hivi hatua sasa hivi unanijibisha mimi, si ndio eh? Hizi nguo zina wingi gani Michael? Na sasa hivi unaonekana umekuwa we mtoto. Sasa ngoja. Umekuwa, si ndio eh?
Mama, nisamehe.
Michael, umekuwa eh? Michael, nakuuliza umekuwa eh?
Nisamehe mama.
Umekuwa eh? Ngoja nikupige leo. Uwe na adabu. Unakaa chini. Unaamua kukaa chini Michael. Michael. We Michael. Michael. Cheki alivyo mtoto ana adabu kabisa. Michael. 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 Mungu wangu we. Michael. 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 Mama eh. Esther! Esther! Mungu wangu. We Esther!
Mama, kaka kafanyaje? Kaka kafanyaje?
Sikia nikwambie. Nenda kamuite babako mdogo. Kimbia mwanangu, fanya chapu, kimbia. Kimbia. Nimeisha. Oh. Sasa sijui kazi mia, sijui ndo amekufa. Mungu wangu mimi. Michael, Michael. Ah, nishaumbuka. Oh.
Wewe imekuwaje?
Mtoto.
Mtoto akafanyaje? Umemfanyaje mtoto?
Hamna, mimi sijamfanya kitu. Kwani imekuwaje?
Sasa imekuwaje sasa? Mbona hahemi? Sikiliza, twende tumpeleke hospitali.
Kuna nini? Mungu wangu.
Unalia nini? Twende tumpeleke hospitali. Aliyekuwa anakaa humu ndani muda wote ni huyu mtoto hapa. Kwa huyu mtoto aeleze matukio yote yaliyokuwa yanaendelea humu ndani. Esther, tueleze.
Ni kweli mama kila siku alikuwa anampiga kaka. Kaka anafanya kila siku kazi.
Unaona
Kaka kila siku ni analia.
Huyu mtoto kitu anachoongea.
Nakwambia hiyo. Mwanangu niulie mwanangu.
Yaani mngemwacha hata mchomoe hata nywele pale.
Atakuja auwe, ni kesi nyingine hiyo.
Kesi nyingine ataua mbele yetu hapa.
Hakuna atakayejua kwamba tulikuwa na kikao cha familia. Unasikia? Huyu mtoto kitu anachoongea ni kweli. Maana mimi si ndo jirani. Kila asubuhi nikipita kwenda shamba, namkuta mtoto anaosha vyombo asubuhi na muda ni muda wa kwenda shule. Muda mwingine anapata na mkongoto. Unasikia? Huyu anavaa uniform anaenda shuleni. Yule mwingine anabaki nyumbani. Yule si house girl sasa kageuzwa kuwa house girl. Huenda hata babake hajui.
Sawa sawa.
Alafu mwanamke anaonekana mzuri lakini roho yake mbaya.
Kitu anachokifanya mwanamke mimi sitakipenda. Na niliambiwa sana majirani nikala pusia. Mimi sikutaki, nakwambia.
Mume wangu.
Nakwambia sikutaki.
Nisamehe mume wangu.
Nikusamee kitu gani? Unataka kuniulia mwanangu? Unataka kuniulia mwanangu?
Mpasue!
Unataka kuniulia mwanangu?
Utakuja kuua brother. Utakuja kuua. Na wewe unyamaze.
Punguza pressure. Yaani hata akipigwa mimi sishangai. Huyu hata akipasuliwa mimi sishangai.
Tena hapa mbele yetu.
Yaani hata kama akipasuliwa, sikilizeni jamani. Sawa? Mimi nimeongea sio chini ya mara mbili, mara tatu, mara nne kumwambia kaka yangu mimi huyu hapa kwamba huyu mtoto huku ndani ananyanyasika. Mpaka ilikuwa inafikia mahali na inaonekana mbea, mnafiki. Nataka kuwagombanisha.
Na
Lakini kilichokuwa kinaendelea humu ndani, yule mtoto tungemkuta kafia humu ndani. Mimi nishukuru tu Mungu ni mzima, yuko hospitali sasa hizi.
Basi mpaka leo tatizo limetokea, basi sababu ni huyu mzee.
Asikii na yeye.
Yaani sikizeni niwaambieni kitu. Yaani huyu mwanamke hana roho binadamu kabisa.
Kweli kweli.
Yaani roho yake ni chafu tena chafu, yaani inanuka kabisa. Yaani ukimwangalia kwa sura yake nje unasema mzuri, lakini yani ni shetani kabisa yeye.
Atakuwa mchawi huyu.
Sitaki kuamini pia hata huyu mwanamke pengine hata kama ana makosa. Huyu bwana ni kichwa cha familia. Inakuwaje asiweze kusikia habari unazomwambia?
Asante. Yaani ni bora yeye amekazia hilo.
Nisikilizeni.
Au na wewe umeolewa?
Umesikia navyotukanwa? Umesikia matusi naambiwa? Nakwambia
Utakuja
mwanangu.
Yaani mimi
Huyu alikuwa anulia mwanangu.
Ni sawa, tulia, tuko hapa kwa ajili ya kusuluhisha.
Wewe ulikuwa unaambiwa usikii. Yaani mimi hata kitokeo mwanamke kauawa mimi sishangai. Kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya ni haki kabisa.
Jamani, naomba tusichochee ugomvi. Kwa sababu sisi tuko hapa.
Waachane tu kiroho safi, huyu aende akadange anakojua kudanga, huyu abaki na familia yake.
Sawa.
Basi.
Yaliyotokea mimi ameniumiza sana kwenye moyo wangu. Hususan mwanangu. Mwanangu sasa hivi kalazwa, yupo mahututi. Madaktari wamempima. Wamemkuta alikuwa kumepea hata chakula.
Baya kabisa.
Anakula yeye huyu ili aendelee kunenepa, si ndio?
Sasa
Si unaona alivyonenepa?
mimi kabisa ningependa niwe radhi jamani. Mimi kilichokuwa kinaendelea hapa mimi nilikuwa sikifahamu. Mimi ni mtu wa kusafiri.
Umekijua sasa. Umekijua kwamba mtu alikuwa anauawa huyu.
Mmenieleza kweli majirani kuhusiana na mke wangu. Mimi nikajua ni chuki tu mnatupandikiza, mtupendi. Ndugu yangu pia naye aliniambia hapa kuhusiana na mke wangu. Pia naye nikamwona mbaya. Naomba nisamehe bro. Nisamehe bro, nisamehe.
Sawa, mimi nimeshakusamehe.
Nisamehe bro, nisamehe.
Mimi nimeshakusamehe. Sawa.
Nisamehe. Ulichokifanya ni kitu kibaya katika maisha. Mtoto wangu ulikuwa unamuua wewe. Kumbe mtoto wangu anaishi maisha ya kunyanyasa. Mimi niko kwenye nyumba na hivyo nampenda mwanangu, kumbe unaniigizia. Mwanamke mbaya una roho ya kishetani. Simtaki. Simtaki, nasema simtaki. Aondoke. Aondoke, simtaki nimesema. Aondoke.
Jamani, sikilizeni.
Wewe nyamaza wewe.
Sikilizeni jamani.
Nje, nenda Toka.
Kwani nimekutoa wapi?
Sikilizeni jamani.
Aondoke bana.
Sawa, anaondoka.
Maana mimi
lakini pamoja na yote hii ikawe funzo kwa kila mmoja wetu.
Hey.
Kweli. Isije ikatokea tena kwa mtu mwingine akafanya manyanyaso aina hii. Hii sio sawa kabisa jamani. Sawa. Hata kaka yangu naye alipofanya sio sawa.
Au tumpeleke kwenye ustawi wa jamii huyu.
Kwa sababu ukiambiwa kitu lazima ukichunguze kama ni kweli au si kweli.
Kweli.
Huwezi tu kusema kitu sio kweli na kitu kinaongeleka. Kila mtu anaongea mtaani.
Yaani unalolisema liko swadakta kabisa, safi kabisa.
Kila mtu mbaya.
Hii lazima iwe funzo. Na huyu mwanamke hatumtaki kwenye familia yetu.
Aondoke. Aondoke.
Sasa hivi.
Nakwambia ondoka.
Wewe dada,
Nimekwambia ondoka, ondoka. Hebu ondoka.
Aondoke, anang'ang'ania nini?
Ondoka.
Kwenye kikao hakimuhusu tena.
Kusanya vitu vyake utampeleka.
Ondoke.
Aondoke.
Aondoke kabisa.
Bora. Kaa.
Kaa brother. Utakuja uue hapa.
Tuliza moto brother.
Mtu mwenyewe yuko kama sponge.
Nini bwana? Kama kulea kwani Hata shida kulea watoto wenyewe wawili.
Ache sehemu yake mimi nikae.
Kulea wenyewe.
Sio mwanangu.
Bwana.
Unaona sasa? Sasa kaka yake yeye tena mimi nashukuru Mungu bwana. Yule hajazurika sana. Nasikia anaendelea vizuri huko hospitali.
Angemuua.
Angemuua yule.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Basi majirani, nashukuru. Na hisi kikao kiishia hapa, mimi na ndugu yangu tuweze kwenda hospitali kule kujua mtoto wangu mimi anaendeleaje. Kwa hiyo ndugu jamaa na majirani nashukuru, na pia hii iwe funzo, na mimi pia imenipa funzo sana Iwe funzo kwa watu wengine.
kwa watu wengine.
Ni hayo tu, sina mengine ya kuongea zaidi, ni moyo wangu tu.
Pole sana.
Haya bwana.
Pole.
Haya, siku nyingine usije ukafanya hizi habari bwana. Usimamie ukipata mwanamke mwingine usije akawa kama huyu.
Swala mwanamke mimi sihitaji tena.
Unasikiliza watu.
Ni bora niwe single.
Pole bwana. Pole bwana.
Pole bwana. Mimi niletee maji. Niletee maji ya kunywa.
Brother, ngoja tukaendelea na majukumu mengine.
Poleni
Sawa sawa.
Hamna shida.
Haya bwana.
Mungu
Yasije akakukuta na wewe bwana.
Asante.
Tutapigana basi.
Tutakutana pale.
Basi Mtu ambaye kuongea nyumbani hapo.
kijiweni pale.
Sawa.
Kaka, mimi nashukuru Mungu umeyaelewa. Sawa. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nakwambia wewe unahisi kama vile nataka niwagombanishe. Bora leo umesikia mwenyewe.
Mimi hilo mimi kwanza nashukuru kabisa umeelewa.
Ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa.